Hili jambo la karama lapatikana kwa mtu mwema ambaye hataki watu walione kwa sababu ya kuogopea nini? Kutia dosari ikhlasi yake. Sufia wafanya bidii katika kudhihirisha zile karamat ili watu wamtukuze, na wala si karama. Na ndiyo maana katika kutafuta kwao hizo karamat mpaka wakaingia kutumia nini? Sihr. Sababu ukifanya sihr utafanya jambo ambalo watu kawaida hawajalizoea kufanyika kwa kupitia kutumia mashetani. Yote haya yafanywa ili aonekane ana karamat, apewe cheo na watu. Lakini wale wa kweli hata hatamani lile jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala alimfanyia fanya nini lijulikane kwa kuchelea, isije akaingia kwenye ria. Lakini wao utaona wakizungumza. Alafu jingine utakuta kwa tajwa mambo ya ovyo ovyo au mambo ya kipuzi, ukaambiwa hii ni katika karamati al-awliya. Na nafikiria imefikia wakati nianze kutaja. Nitawapa mfano. Al-kilab, mbwa, awliya usufia, pia ni mawalii kwa masufi. Yuhadithuna ash-Sha'rani عن كرامات العجم فيقول: وقع بصره على كلب. والعجمي wajua na imani kuwa nadhra, mtu mwema akikuangalia kuna jicho fulani akikupa basi wewe ushafaulu. Kuna shekhe wao mmoja sema, mimi sikusoma sana lakini nilipata ile nadhra. Ile nadhra nilipoipata ile ndio mwaniona leo ndio mimi naheshimika sababu ya nadhra. Sasa huyu bwana alimpigia nadhra nani? Jibwa, mbwa, kalbu. Sha'rani azungumza maneno ya vitabu vyao vya masufi na viheshimu, mmoja wao katika Tabaqat ash-Sha'rani. Qala fanqadat ilayhi jami'u al-kilab, alipopigwa jicho kama hilo ikawa mbwa wote wamejisalimisha kwake, kama ambaye amefanywa ndio mfalme wa mbwa wote wa sehemu hiyo. Wale mbwa koko wale ambao wazunguka zunguka mabarabarani wale, yeye ndo akawa yuheshimika, mbwa wote wako chini yake. Wasara an-nasu yatuna ilayhi fi qada'i hawaijihim, watu wakawa binadamu waja kwa huyo mbwa ili wakidhiwe haja zao. Walibwa mbwa. Sasa hii pia inaitwa karamati al-awliya. Falamma marida dhalika al-kalb, maeleza sasa alipokuwa mgonjwa yule mbwa, ijtamaa hawlahu al-kilab yabkun, wale mbwa wakakusanyika wote wa mitaani pale wamlilia, wamlilia nani? Wamlilia yule mbwa wali, sallallahu alaihi wasallam. Falamma mata, alipokufa, adhharu albuka walawil, wakadhihirisha kilio wale mbwa wengine huku wapiga ukelele. Wa alhama Allahu ta'ala ba'd an-nasi fadafanuhu, Allah akawapa ilham baadhi ya watu wakamzika yule mbwa. Ikaishi hapo. Fakanat alkilabu tazuru qabrahu, ikawa mbwa waje kufanya ziara, mbwa waje kufanya ziara kwenye kaburi lake. Hata matu, mpaka mbwa wote wale wakafa mmoja mmoja mpaka wakafa wote. Fahadhihi nadhratun ila kalbin fa'alat ma fa'alat, nadhra moja hii tu kwa mbwa ya huyu wali huyu imemfanya huyu mbwa awe vile alivyokuwa. Asema fakaifa law waqa'at ala insan, vipi lau kama hii nadhra ingemwangukia binadamu wangelikuwaje? Ikiwa mbwa mwenyewe ashakuwa wali, itakuwaje lau kama angelikuwa binadamu? Sasa hii ni katika karamati al-awliya, yatajwa katika vitabu vyao. Nikawaambia katika mambo anayoyataja, subhanallah, mambo ya ajabu sana ya kuchekesha, kisha yaitwa ni katika karamati al-awliya. Na hapa tutofautiana, sema huu ni upuzi. Sasa hamwezi kutaja upuzi kama huu mbele za watu mkawaambia hizi ni katika karamati, mwafanyia mchezo na jambo tukufu kama hili. Na huyu huyu Ash-Sha'rani ana mambo ya ajabu mengi sana. Sikia nyingine. Jamaa amesomeshwa Qur'ani na maiti mpaka kahifadhi yote.
Hii nishawahi kuizungumza kipindi kule nyuma, lakini hii nitairejelea tena ili mjue kuwa si wale tu, hata hawa hapa pia mambo ni yale yale tu, ili huu ndugu yetu Yusuf Abdi afahamu hawa watu ni wa aina gani. Sasa wewe kama una matatizo matatizo, tafuta kaburi la Bukhari usomeshwe hadithi. Hata yani si ingelikuwa masahaba basi uenda moja kwa moja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mtume wa Allah awasomeshe. Mbona wakufanya hivyo baada ya kufa kwa Mtume sallam? Lakini tusikie locally.
Alipokwenda kusoma Alhaj Muhdhar, ule mwalimu akawa ni Qasim susuau sana, na akawa humtia adabu bila sababu. Na ingawa alisoma haraka sana, muda wa mwaka tu alihifadhi Qur'an yote, lakini hakusomeshwa na mwalimu wake yule pale. Mwalimu siku moja zile mremkia akamtia adabu, sio adabu ya kutia mwanafunzi na kijana, mpaka yule kijana akabadilika hali yake, akatoka. Alipotoka Sheikh Yusuf ndani ya kaburi akamwita, akamwambia usikimbie chuoni, nitakusomesha mimi, wewe utasomeshwa na mimi. Akasomeshwa na yeye, lakini si pale chuoni, mpaka akamaliza Qur'ani. Na baada ya kumaliza Qur'ani, na alikisoma usiku, na akimaliza kusoma hutoka mwangaza wa taa ukampeka mpaka nyumbani. Na hizo ni karama.
Msikia karama hizo? Jamaa ansomeshwa na maiti akahifadhi Qur'ani kwa mwaka mmoja. Mwaka mmoja tu peke yake. Pata tabu kwenda kwa Ustadh Mursal, ni kazi gani? Tuwe fimbo ufanye nini? Mwaka mmoja tuenda tafuta kaburi tu. Tafuta kaburi la qari mmoja mzuri. Madina ukifika mtafute Muhammad Ayub Allah yarhamu. Yule ni qari wa maana. Uende pale ukae tu mwaka tu wahifadhi Qur'ani yote. Tena alafu ukitoka upata taa. Taa kupeleka paka nyumbani. Na huyu azungumza mtu eti yuamjua alisoma hiyo fulani yani. Na yuwajua wazi ni muongo katika maelezo haya. Nani anasoma kwenye kaburi? Nani? Ndio tukasema nyinyi mwazungumza vitu la aqlan wala naqlan, haviingia akilini wala hakuna hujja yoyote mlionao katika hili. Maneno ya uongo tu. Na watu wao basi wakishaambiwa hii pia akwambia kwani kuna ubaya gani bwana? Yawezekana bwana. Sikiliza hii kali zaidi. Hebu nipe nyingine hiyo ya tatu nafikiri.
Katika mchumwalo msilimisha ni mwanamke alikuwa anakuambia silimu, yule mwanamke akamwambia bado kusilimu, lakini sitokufa mpaka nisilimu, sitokufa mpaka nisilimu. Mwida akapata habari Yusufu yule mwanamke amekufa, katoka mbio akamwendea, akamwambia mwanamke, mbona umekufa kabla ya kusilimu? Amwambia mwanamke, mbona umekufa tena kwa harara? Ule mwanamke akaketi akapiga shahada akarudi akafa tena mara pili. Kasilimu kijiji kizima, kikasilimu kijiji kizima. Hawa ni mambo yake Yusuf huko mpaka sasa, na wangapi na wangapi. Hii ndio kazi ya maulidi, hii ndio kazi ya tarika. Tena tarika zote kazi zake kutangaza dini.
Natamani kuamini lakini kali sana hii. Natamani bwana kuiamini lakini la, hii kali. Hii imetia fora hii. Twatamani kuamini, msione hivi twatamani. Lakini sasa ikiwa kali sana hivi kidogo ingepunguza. Ungesema kabla ya kufa hivi. Hili pia ni katika karamati al-awliya. Muelewa hiki kisa lakini ni Kiswahili anzungumza chaeleweka. Kuwa bwana mmoja alimpa dawa mama mmoja akamwambia nitasilimu kabla sijafa. Mara akasikia habari ya nkufa. Yusufu yuko, msione yuko, yani mweza kumuuliza yani. Yani kama hii I was there. Ni kweli kabisa. Akasikia habari ile mama nkufa, labda nzirai hajakufa. Lakini asema nkufa, akaja mbio na harara. Vipi mbona usema utasilimu kabla ushaku? Akaamka. Si angeamshwa Abu Talib, angeamshiwa Mtume sallam Abu Talib ambaye alitamani asilimu alayhi salatu wassalam, na alivyokufa akaenda kurudi tena. Lakini huyu akafufuliwa akapiga shahada, kisha hapo hapo akarudi kufa. Na hii ndiyo kazi ya nini? Ya maulidi. Muona vile maulidi inavyoingizwa sasa. Kazi ya maulidi. Sasa jamaa kazi ya maulidi Maulidi nini? Ukhurafi tu, hakuna chochote. Mwajibebea madhambi tu bure.
Niambia siku moja, fanya maulidi utakavyofanya. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Usichezee sadaka zako, zipeleke kwenye kheri, usipeleke kwenye mahali utapata dhambi. Kwa hizi ni baadhi ya karamati al-awliya unazozitaja ambazo si za kweli, ni mambo ya tunga ya uongo ambayo hayamo. Tena bwana wasema hajali, yani wataja watu waswa fulani ni kama mbe ni kweli kweli, kisha ukimfuata yule mwenyewe akwambia utatiwa huku kitolewa huku. Bahati yake hatukumpata, sijui kama yuko hai Yusuf, tuminterrogate tujue ni mkweli ama ni muongo, twajua hakika muongo. Lakini hizi habari walikuwa wakielezwa watu na watu wakiamini. Ahlus Sunna wamekuja kuwatoa taka masikioni, musichezewe. Hii dini ni qala Allahu qala rasuluhu, tena kwa ufahamu wa wale wema.